Kama nilivyowaahidi, nimewaletea viongozi wawili wanasiasa. Mmoja ni gavana wa Taita Taveta, anaitwa Wakujaa Andrew Mwadime, ama ukipenda Wakujaa. Tangulia na chochote kwa wenyeji ili tuweze kuendelea, waambie lolote.
Yangu tu kwa ufupi, najua tangu kura zipite bado sijatembea tembea, na najua kuna mauvumi pande pande hii, lakini bado tutajipanga.
Naam kabisa. Na wewe Mung'aro pia tangulia kwa mtazamaji wetu, tangulia na neno lolote ili tuweze kuendelea.
Wacheni pia mimi nichukue nafasi hii kwa niaba ya wenzangu wote na watu wa Kilifi pongeze sana ndugu yangu Mwadime kwa kuweza kuchaguliwa kama gavana wa Kilifi, wa Taita Taveta.
Na Wakujaa, ulikuwa umeniambia kwamba ama unaendelea kusikia uvumi huku na kule, utaambiaje Wataita na Wataveta?
Na najua kuna mauvumi pande pande hii, lakini bado tutajipanga.
Yes, sawa, subiri kidogo, kisha tutaendelea na wewe Mung'aro. Wakujaa ni nani kwako, ama urafiki wenu unakuwaje?
Tumekuwa marafiki kwa muda wa zaidi ya miaka 10 na tumekuwa marafiki wa karibu. Hii Taita anajua vitongoji vingi kwa sababu yake.
Asante. Na pengine kabla hatujaendelea, Wakujaa, uweze kushukuru wapiga kura ambao juzi waliweza kukupigia kura na ukaingia ugavana.
Kitu tu ni kumshukuru, manake nyinyi ndio mliniwezesha.
Naam, asante. Na tuingilie suala la madharau. Wewe Mung'aro unasema kwamba mlidharauliwa sana wewe na Wakujaa, ilikuwaje? Tueleze kwa kifupi tu.
Nafikiri katika magavana wale walikuwa wanapigania viti hasa katika eneo hili la Pwani, wale watu walitarajiwa kwa uchache sana kwamba watakuwa magavana, ilikuwa mimi na Mwadime,
Mlidharauliwa kwa nini wewe na Wakujaa?
kwa sababu wale wenzetu tulikuwa tunapigana nao walikuwa na pesa nyingi sana.
Na nikikugeukia wewe Wakujaa, pengine hili ni kweli Mung'aro analosema kwamba mlidharauliwa kwa kukosa pesa?
Wale magovernors walikuwa wanajulikana kutopita hapa pwani, na mfuko yao ya kihela ilikuwa nyembamba, ilikuwa si nani, ilikuwa ni mimi na gavana wa Kilifi.
Naam, nikigeuka kwako wewe Mung'aro, kama unavyojua kampeni zilikuwa zimepamba moto, kila mtu alikuwa na timu yake. Je, zenu timu yako ilikuwa inaendeleaje kwa kampeni? Mweleze mtazamaji aweze kuelewa, kwa sababu wakati huo huwa ni bwembwe bwembwe za hapa na pale.
Tulikuwa na slogan ya Mungu mbele, na tukajua kweli kuna Mungu kwa sababu tulifaulu. Tulikuwa na safari nyingi sana za kufanya kampeni na magari na mbio nyingi, lakini wenzetu wale walikuwa na pesa nyingi sana. Nafikiri kuna mmoja wetu alipata ajali zaidi ya tano mpaka na maafa. Tunashukuru Mungu kwamba tulifanya kampeni yote, hatukupata hata pancha ya gari kwa siku zote za kampeni.
Asante Mung'aro. Na Wakujaa, juzi tuliweza kuongea ukaniambia kwamba uko na hakikisho. Wewe unahakikishia wenyeji nini unapoanza tamu yako ya kwanza ya ugavana?
Hakuna hata hela hata moja ya mwananchi itapotea kule kwa kaunti. Vile vile mkazi yoyote wa Taita na Taveta ana haki yake.
Naam, asante Wakujaa. Na Mung'aro, kampeni zenu ulikuwa umeniambia kwamba mlikuwa mnafanya kwa maombi, kwa kutanguliza Mungu na baadaye mkagundua kwamba kuna Mungu. Hebu waambie watazamaji waelewe kwamba mligunduaje kwamba kuna Mungu.
Tulikuwa na Reverend Dawa kutoka ACK alikuwa anatuombea asubuhi kabla tuende kampeni na jioni tukirudi. Alikuwa na slogan ya Mungu mbele, na tukajua kweli kuna Mungu.
Oh yes, asante, asante kwa majibu yako mazuri. Naam, Wakujaa, uliniambia pia uko na siri ya maendeleo, siri ambayo pengine wenyeji wakifuata kaunti itasonga mbele. Wapatie siri hiyo japo kwa kifupi.
Ni tushikane mkono, tushikane mkono, Ndio hii jimbo letu la Taita Taveta litasonga mbele.
Asante Wakujaa. Na mtazamaji, tunaendelea vizuri, na kama unavyotazama, iwapo unatazama na kusihi uweze kuandika maoni yako hapa chini, ungetaka tumlete nani katika ukumbi huu wa Rangile TV, na pia uweze kusubscribe. Unaposubscribe unatusaidia kupata motisha zaidi kuwaletea viongozi zaidi hapa na kuweza kuendesha kipindi hiki mara kwa mara, kila wiki mara mbili. Na Mung'aro, tofauti ya kampeni zako na za wenzako ilikuwa ni nini?
Wenzetu wale walikuwa na pesa nyingi sana. Nafikiri kuna mmoja wetu alipata ajali zaidi ya 5 mpaka na maafa. Tunashukuru Mungu kwamba tulifanya kampeni yote, hatukupata hata pancha ya gari kwa siku zote za kampeni.
Wewe Wakujaa uliniambia kwamba kuna mbinu za kukosoa, ungetaka wenyeji wawe wakikukosoa kivipi?
Kosoa mahali ndipo, sifu mahali ndipo.
Na hiyo lawama unaopatia wengine kwamba wanakosoa sana ni vipi?
Manake jiji tunajua tu kukosoa kukosoa, lakini naombeni wakati mema yamefanyika pia mpigeni makofi na kumsifu yule bwana ambaye amefanya hilo.
Asante Wakujaa, asante sana. Ngoja kidogo Mung'aro aweze kuendelea. Na Mung'aro, ulikuwa umeniibia siri kwamba kuna wakati ulimpatia baba Raila Amolo Odinga onyo wakiwa na Joho kufuatia kiti cha ODM cha Wakujaa ambaye alichaguliwa kama independent. Ni onyo gani hilo unaweza kumpatia mtazamaji wetu aweze kuelewa?
Kabla hawajatoa tikiti za ODM, nikamwambia hapa tikiti mkipatia mahali mwingine, yule Mwadime hata akienda independent, ile uchunguzi niko nao, yeye ndiye atakuwa governor wa Taita Taveta. Na ikatimia, alisimama independent na akakuwa governor.
Na ninapoangalia maswali yangu hapa, Wakujaa, pia tueleze kwa kifupi kuhusu bunge la wananchi.
Wakati tumetulia chini, tutaanza bunge la wananchi. Katika kila eneo bunge tutaweza kuwa kama mwezi huu tukiwa ni Taveta, mwezi ujao tukue Voi, Wandani, Mwatate, ule mwingine tuwe Wundanyi, so that tuende kwa pamoja.
Na umuhimu wake ni gani Wakujaa? Waeleze wenyeji, mweleze mtazamaji umuhimu wa bunge hili ni nini?
Mjue ni kila kitu gani inafanyika. Kama Mwadime amezembea mahali, mnamshika masikio kidogo, manake binadamu si kamili. Ile akili uko nayo, nyingine sina. Ile niko nayo tuitumie, alafu sote tuende bega kwa bega.
Asante sana Wakujaa. Na Mung'aro, ulikuwa umeniambia kwamba kuna wanasiasa wa hapa Pwani mumeungana kuweza kufufua umoja wa Pwani.
Sisi ambao tumechaguliwa sahihi katika mkoa wa Pwani na wale ambao tumefanya kazi karibu, akiwa Governor Mwadime, ikiwa mimi, ikiwa Abdulswamad pale Mombasa na Governor wa Tana River Godana, sote tumekuwa bunge pamoja, tunajuana kwa karibu na tunatumai tutafufua ile jumuiya ya kaunti za Pwani ili tuweze kufanyia wananchi wetu maendeleo, waweze kuona faida ya uongozi na ugatuzi katika eneo hili.
Na pengine unaweza kutueleza ni kwa sababu gani mnaanzisha umoja wenu wa viongozi wa Pwani?
Kwa kweli kule juu twadharauliwa sana, lakini tukiwa na ule mshikamano hakuna ambalo halitawezekana.
Okay. Asante. Naam, mtazamaji, tunamalizia na pengine kuwauliza kila mmoja, Mung'aro na Wakujaa waseme lolote. Mung'aro, sema lolote kwa mtazamaji wetu ndipo sasa tuweze kumaliza.
Tunazidi kutembeleana, alivyosema gavana, pia unakualika wewe na wenzako mje pia Kilifi, mtembee, mzidi kujenga uhusiano kama jamii ya Pwani. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante. Na wewe Wakujaa pia sema lolote ili tuweze kumaliza kipindi hiki.
So tushikane kwa pamoja, wakati umesikia kama ni mradi mzuri, maanake kule mna Waitaliano, wakisikia wakiongea Kiitaliano pale wanakuletea kitu, kumbuka ndugu zako wadogo upande wa Taita na Taveta, na maisha yasonge mbele mbele.
Na mimi pia sina la ziada. Kwa heri.